Hujaenda wedding, hizo soft. Wajaluo ndio maana tunakufa maskini. So, tuko na soft mingi. Usana Wakikuyu akisoft hivyo. Tuko na soft mingi mna haya. Sasa ukienda kutafuta Prado ya kwaya utapata kuna Prince Indah wameziaya zote. Ukienda kutafuta Prado saa hii ya kwaya, Prince Indah wamehaya Prado zote. Alafu Kikuyu wanawanunulia maprado, nyinyi mna haya mkisoa off na marusi kubwa kubwa. Manjinga nyinyi. Wajaluo tutakufa maskini. Ndio maana tutakuwa maskini Wajaluo. Eh? Eh? Hii inatesa aje? Huh? Do you know the reason why Luos
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Apoyo? Look at the way I'm very healthy. I'm taking vitamin C. Nakula apoyo. Huh? How are you? I'm taking vitamin C. Nakula apoyo. AKA pai pai. Vitamin C. Nakula apoyo aka pai pai. Sisi tunaitaga apoyo. Very demire, very mindful. Eh? You see how I eat vitamin C? I eat healthy, very demire, very mindful. Huh? Huh? You see how I eat vitamin C? Apoyo. AKA pai pai. Very demire, very mindful. Ujaenda ya kuma yako. Na zile takataka Wajaluo wanafanya ndio maana wanakufa maskini. Kumanena. Niambie. Mkaje? Ha? Wanasema aje huko? Wananisengenya aje? Mimi nimependa kusemwa. Ha? Wanasema aje huko nje? Mimi napenda kusemwa, niko kwangu. Hey! Wanasema aje huko nje? Austua ausema kumanena. Nani ananitusi? Sitting room yangu imetokana na unanitusi na sitting room yangu ni your full out. Full house. Ako wapi? Unanitusi na sitting room yangu is your full house. Eh? Eh? How are you guys? How are you doing? Eh? Eh? Niko mko aje? Leo siko kwa podium, mko aje? Niko kwa sitting room yangu. Open chicken.
This house inaitwa open chicken. Unaona? Hii inaitwa open chicken. Open chicken. Eh? Open chicken. You see? Open chicken. Eh? Open chicken. Open chicken. Ah, mko aje? Mko poa? Umepotea. Jarabu huku nikuja gift yangu. Guys, kama huku ni guys. Mko poa? Pilka pilka inasema aje? Eh? Hujaenda wedding hizo soft. Wajaluo ndio maana tunakufa maskini. So, tuko na soft mingi. Usana Wakikuyu akisoft hivyo. Tuko na soft mingi mnaya. Sasa ukienda kutafuta Prado ya kwaya utapata kuna Priscilla wameziaya zote. Ukienda kutafuta Prado saa hii ya kwaya, Priscilla wameaya Prado zote. Alafu Kikuyu wanawanunulia maprado, nyinyi mna haya mkisoa off na marusi kubwa kubwa. Manjenga nyinyi. Wajaluo tutakufa maskini. Ndio maana tutakuwa maskini Wajaluo. Eh? Eh? Hii inatesa aje? Huh? Do you know the reason why Luos wanakufa? Wanaachia watoto wao nothing because of this takataka Priscilla anafanya. Eh? Hizo jinga pia kina Priscilla wanafanya, ndio maana Luos wanakufa without nothing. Wanaacha watoto wao ni kwa maana hizi ng'ombe. Kwa maana hizi takataka kina Priscilla wanafanya, ndio maana Luos tunakufa without nothing. God give us opportunity and we do it nothing. Sisi takataka gani kina Priscilla wanafanya? Unaishi na mwanamke karibu 10 years, sasa hivi unaendelea kusolve. Mimi niliona gari zilitoka. Umeona picha bali hizo gari zilitoka, hizo gari zote kwa nyumba za mabati. Kwa boma nyingine kubwa nyumba za mabati. Eh? So this is nonsense. And that's the reason mimi Mjaluo, that's the reason Ujaluo tunakufa, tunaacha watoto wetu bila. Because of sasa magari zote Wakikuyu wana rent, President wamehaya, wanaenda kusolve nayo huko Migori. Nonsense. Wakikuyu wananunulia Prado. Wakikuyu ni kamwist. Wakikuyu wananunulia Prado, hii nyinyi mna haya mnaenda kusao na off. Sasa hii Prado yote ukienda kwa yard upati PR Prado. Wamehaya yote. Wajaluo tunakufa maskini because of hizi soft, hizi ujinga tunaona hizi. Hebu niambie Mkikuyu sasa fanya rusi kama nini kama hizo. Mtu anakaa na kabina biba na dinya 10 years ndiye anakuja kuzoa off hapa. Wajaluo tunakufa maskini. Hatuoni. Na ndio ukikwambia utatuambia oh sijui ni wivu, sijui nini. Mi president hawezi niambia kitu. Hata matanga ya Nyaonage sililichanga pesa mingi kumshinda. Matanga ya Nyaonage nilichanga pesa mingi kumshinda. Ende muulize watu kwanza ndio kuje niandikie upuzi. Wajaluo wacheni so off. That's the reason tunakufa maskini. Wacheni kuexpress people. Wacheni kuexpress people. So you are doing that thing to quit the talk of the day and you have nothing. You are doing that thing to ukue kwa headlines. What the headlines zitakusaidia na vipi? Ndio maana sisi Wajaluo tunakufa maskini. Mimi ningalia nikamwambia this is nonsense. Kitu just for a day you are spending millions of money kupeleka dhoko. Eh?
Wajaluo tuko na manonsense mingi. Luos, we have a lot of nonsense. So Prince Indah ajaribu kujionyesha ni? Prince Indah ako na pesa gani? Prince Indah ako na pesa gani? Mkuja kuniambia ako na pesa, ako na pesa gani? Kuuliza tu. Eh? Wajaluo tuwache hizo jinga zenu mazee. That's the reason tunakufa without even kitu, hakuna kitu. Umeona? So we are sewing off, Luos tuna sew off at the end tunawacha watoto bila kitu. Unia Luos tuna sew off and then tukikufa tunaacha watoto bila kitu, kila kitu because expressing people. Sasa hizi takataka gani Prince Indah anafanya? Unavaa kama Nigeria, umekaa Olou. Olou wa nini? Akina Pace Branding. Mimi naona akina Pace nini Faith Brandi na sijui nani anaitwa nani? Hiki kitakataka iko Mombasa anaitwa nani? Huyu ana nini kiuno? Hiki king'ombe kanaitwa Faith Brandi. Wanatoka Mombasa waenda kuona mtu akioleka. Na yeye anapewa pesa na mzungu akipea nani? Adek tatu. Faith Brandi anapewa pesa na mzungu akipea Adek tatu. Huyu Faith Brandi. Wanatoka the whole way to Mombasa. Eh? Wajaluo we have a refill maji kwanza. Oh, maji yangu imeisha. Sikujua imeisha. Nitakunywa ya tap, usijali. Mtu ananiambia ni refill maji kwanza. Maji nitakunywa na tap. Tap iko pale. Nikisikia kiu nakunywa. Hata kuna nyingine baridi hapo kwa fridge. Nikisikia nakunywa. So it's none of your business. Eh? Eh? Wacha tuone. Guys, tap tap for me screen. Leo tuko nini? Mi wacha niombe ombe gift. Guys, hebu ni nini? Huyu alinienjoyingi atakuja kupea watu unga hapa hiki kimutu. King'ombe. Ulinienjoy unapea watu unga hii.
Hello Malisafi.
Mambo wewe ulinienjoy unakuja kupea watu unga, si ndio? What's happened? Eh?
Nakuja 20, on 28 this month.
Unakuja?
Juu niliambiwa nilikuwa nataka kupeana nikaambiwa nisipeane paka my mama anataka kuchanganya na yake.
Ah.
Sasa wewe unaharibu, unasema Faith Brandi anapea nani pesa ya mzungu. Unajua vile huo mzungu ni mgumu.
Faith Brand anapea Adek tatu pesa ya mzungu. Adek tatu mwenyewe hawezi kaa na wewe kama huna pesa ya mzungu.
Hata mzungu hayuko siku hizi. Wewe unasema nini?
Wewe hebu niambie.
Wacha. Mimi sitaki kurekodiwa.
Mzungu alimwacha. Eh?
Nyinyi Faith vile alikuwa na mzungu, mnajua vile alikuwa na brag.
Ehe.
Hata angetembea na dek. Ule mzungu ni mgumu. Yaani mngekuwa mnaenda kwa zile videos zake za YouTube za kitambo.
Eh.
Huo mzungu hata akitaka kuchukua soda ya 20 bob lazima aulize mzungu.
Lakini we uko kwa pilika pilika amewachwa na nini? At least sometimes mtu anaachwa. Eh?
Niache. Mimi sijui ameachwa na nini.
Ameachwa na nini? Ama ameachwa na child, nani? Nani Adek tatu anakula child support, si ndio?
Sidhani kama child support Adeka anaweza kula.
Eh.
Ule mzungu ni kama Mwafrika. Wewe unajua. Mimi namjua.
Oh. Usipeleke polisi baby girl.
Niache, mimi sijui hizo story.
So Adek tatu anapokula pesa ya mzungu, Adek tatu. Niliona imagine wanatoka Mombasa waenda kuona harusi mtu akioleka.
Sasa si ndio, si watu wanaenda kuangalia kuenjoy surely. Kwani mtu haezi enjoy kwenda kuangalia mwenzake?
Mimi nitoe pesa, wameenda Kahaya, wameaya gari. Adek tatu na Faith Brandi.
Wameaya mpaka gari, waende aone vile watu wanaoleka.
Si ndio lazima mcelebrate love.
Which love?
Si ndio love ya Prince Indah na nani?
Lakini wacha nikuambie nani, Bright Atieno. Do you know the reason why Luos die without anything? Because of show off. We are showing off vitu zenye hakuna. Umeona? Yeah, because that's the reason we are dying without anything. We are showing off. Akina Faith Brandi huko wameenda wamerent Airbnb huko Kisumu na nani. Umejua Faith Brandi ame nani?
Lakini sasa si Faith anaenda kupiga content yake, anapost kwa YouTube, apost kwa TikTok. Yes, atatengeneza pesa.
Oh, Faith Brandi ameenda kurecord.
Si Faith sasa hajaenda nini, ameenda kurekodi awape watu content.
Oh. Mimi napenda chai.
Sasa si sitaki wote utanitia kwa shida, mimi sijui hizo vitu.
So mzungu alimu, hebu nikuulize.
Sitaki wewe sitaki mimi sijui. Wajua mimi siku hizi simuoni na yeye, nilikuwa namuona na yeye kitambo. Unajua anaishi huku Mombasa, lakini sasa siku hizi simuoni na mzungu.
Sasa hebu nikuulize. Hebu wacha nijibu mtu hapa. Fifi anasema ati nitafute pesa pia ni soft. Mtu nyumba yake imesorana, mtu ameishi kwa nyumba imetosana na sitting room yangu.
Nani huyo?
Kuna takataka ingine hapa kuja kuniambia tafuta pesa we pia uso off.
Kushow off. Si, wajua kushow off, wengine hata wa show off na pesa zao. Kama Prince Indah unaweza pata ile imekuwa nini sponsored.
Yeah. Ile harusi imekuwa sponsors. Unaona? Uko aje lakini?
Niko poa.
Mimi niko kwa pilika pilika yangu natafuta chai.
Sawa, wewe tafuta chai, wacha mimi niende. Nakuletea unga on 28.
Haya, sawa sawa, no problem.
Yeah.
Haya. Kati msungu ya Faith Brandi alienda. Eh? Ati kina msungu ya Faith Brandi alienda. Eh? Huh? Hai.
Mambo Malisafi.
Poa.
Malisafi uko salama?
Eh, au sio mchango.
Si mchago Malisafi.
Niambie.
Kuna msichana alikuanga kwa life yako.
Ah.
Nilikuwa nimeona last week.
Ah.
Sijui kama alikuwa anaitwa Rosie, alikuwa anataka atafutiwe job.
Aha.
So nilikuwa nataka kukuuliza kama naweza mpata huyo msichana.
Unataka mtu ya kufanya kuandika kazi?
Yeah.
Kazi gani?
Mwenye alikuwa anasema ako na watoto watatu, aliachwa na bwanake, kitu kama hiyo last week.
So alikuwa anaitwa Losi.
Eh,
So Losi, kama uko hapa Losi, boss wako ako hapa Losi, utafute nini? Losi, alikuwa Losi uko hapa?
alikuwa anaitwa Rosie, I think so last week. Yeah.
So Losi kama yuko hapa, uko na kazi gani?
Niko na kazi ya hoteli Nairobi.
Okay, Nairobi na wapi? Watu wako wengi wanatafuta kazi.
Nairobi Kasarani.
Okay.
Na alikuwa na mtoto mdogo, alikuwa amesema ako na watoto watatu, so akasema wawili anaweza ashia wazazi, huyo mmoja anaweza kuja na yeye, hana shida.
So guys, kama na nikuulize, hawa watoto watatu mtu na sana nani baba yao wako wapi?
Ye mwenyewe alisema waliachana.
So mtu anazalia mtu watoto watatu alafu anaachana. Guys, mvumiliane tu. Sasa hawa mtoto watatu, life is ngumu huku mazee. Mvumiliane tu. So long as akupigi, wewe vumilia. Guys, tunimalizie hiyo life goal.
So Losi kama uko hapa na nataka kukuofa we job Losi. Losi hayuko hapa Losi. Hiyo ni gari umekaa, ni gari yako?
Eh, ni gari yangu.
Ni kidudu.
Hapana, ni Harrier.
Oh.
Yeah.
Hi, how are you guys? How are you doing? Okay, so hiyo ndio kwa wanasema.
Yeah, ni hivyo tu nilikuwa nataka kusema. So kama ako hapa anasikia, anaweza nitafuta.
Okay.
Ah.
Haya. Alafu sasa hello, mambo Mary Stina.
Poa Malisafi, uko aje leo?
Niko poa.
Okay, pia mimi niko poa. Nilikuwa nauliza huyo Mariana, maybe kuna chances mob za watu wengi ama ni ya huyo Lozi peke yake.
Ah, kuna chance lakini nilikuwa nataka kusaidia Rosie juu nilikuwa in fact nimekuwa nikimtafuta from last week. Nilikuwa nataka tu kumsaidia vile niliona situation yake.
Losi. Ah.
Alafu Mariana, maybe like unapika what kind of food? Ni hoteli kubwa ma? Yeah.
Ya, ni hoteli kubwa.
We Mary Martin unataka nini? Kumanina.
Maybe wanataka kazi lakini nilikuwa tu nataka kuofa huyo msichana juu niliona situation yake.
Bukarao, hebu nitumie 2,000. Bukarao, nimekuona hapo. Hey, Black Germany, ulikuwa msoto, ulisota. Black Germany, hata kama ulisota na mtu amekusalimia kwa WhatsApp, msalimie tu. Not every, hawataka kuambia watu wa majuni kuna namba yao. Not kila time nikukusalimia nataka kukuomba pesa. Sometimes salamu pia ni ya Mungu. Hata wewe umeenda through something uniambie. Hao watu wa majuu hata salamu, hebu toka hapa kwanza, yaani utafute Lozina huko. Hao watu wa majuu wako na shida moja. Hata salamu ukimsalimia wajibu. Yaani anaona ukimsalimia ni pesa tu. Sometimes we can talk business. Huu Black Germany nilimsalimia akani blue tick. Guok. Perez. Tumia Perez, hebu nitumie mela 10,000.
Oh, Malisafi pole, nimedrop like nimeshikana kidogo, that's why nimedrop.
Unapata aje?
Oh, Malisafi. Yeah, acha tu hasira ndugu yangu. Unajua sisi tunakupenda. What's happened?
Uko wapi?
Mimi niko Nairobi na nataka kushukwa knotless.
Uko Nairobi? Uko Nairobi na wapi?
Niko Nairobi huko Utawala.
Uko Utawala, ngoja kidogo. Tuko broke. Tatafuta watu wako Karen. Time niko broke natafuta watu wako Karen. Watu wako time niko broke natafuta watu wako Karen, Runda, Germany, USA. Wewe unakuja kuniambia huko Utawala. Tutasaidiana vipi? Eh? Time niko broke kama saa hii. Natafuta watu wako Karen, Runda, Germany, USA, UK. Wewe unakuja hapa kuniambia ati uko Utawala. Tutasaidiana aje swali? Wewe nyinyi muendeni kwa Kolo. Ndio anataka watu wa Utawala. Eh?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.